Hebu nikwambie kitu. Mimi kwangu vile ninaamini Mungu kupitia Yesu. Lakini there is one thing that God has revealed unto me. Kuna kitu Mungu amenifunulia.
Wewe.
Waislamu siwezi walaani niseme hawaabudu Mungu. Hiyo ni kitu kimoja. Ninajua wanaabudu Mungu, ila tu wanaabudu kivyao vile walifundishwa. Nasi tunaabudu kivyetu vile tulifundishwa. Naye Mungu, he is full of understanding. Are you getting me? God is full of understanding. Vile wewe ulishikwa ukaonyeshwa njia, ama vile wewe ulizaa mtoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, karibuni katika mtandao huu wa Yusuf Dawa, tukiwa katika maeneo ya Othaya, ikiwa lengo hasa kidogo ni kutembea na kujua ahwali ya Uislamu katika mji huu wa Othaya na kujua yanayojiri katika Uislamu katika mji huu wa hapa Othaya. Othaya ni area ambayo alizaliwa rais wa tatu katika jamhuri ya nchi yetu ya Kenya ambaye ni Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki. Na ni area ambayo pia kuna msikiti moja, lakini hatujui kama Waislamu watu wana habari na Uislamu, na ndiposa tunapotembea na kutaka kujua habari za Uislamu katika maeneo haya na vile Uislamu unavyoendelea katika maeneo haya. So tuko, ukiangalia nyuma ya kamera huku tuko na Ustadhi Hussein Mwenja, na pia unamuona Bwana Waziri ambaye bado yuko katika Uislamu. Na kidogo naomba niongee na wazee wa Nduthi hapa. Ni mambo ya dini, sio mambo ya siasa. Na kijambo linahusiana na dini, naomba niongee na nyinyi kidogo tu. Habari gani ndugu yangu?
Njema.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Unaitwa Peter. Peter, hapa kuna Waislamu
Wako wengi.
wako wengi. Wewe unasikiaga nini, habari zipi kuhusiana na Uislamu? Kuna jambo unajua kuhusiana na Uislamu?
I just know Islam means peace.
Eh?
Islam means peace.
Wewe unajua tu Uislamu unamaanisha amani. Islam means peace. Na ni ukweli kabisa, Uislamu unamaanisha amani. Kweli wewe uko na idea ya Uislamu na ni ukweli ulivyosema, lakini hili jambo ulitoa wapi hiyo maana?
Ilikuwa tu kwa TV.
Ulitoa kwa TV. Habari gani kaka yangu?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Kwetu ni hapa hapa Othaya. Si mimi ni Muislamu. Unajua maana inaitwa Mosharage?
Najua.
Huko mbele ya Shinga.
Uko juu kabisa.
Hivi na wewe unajua habari za Uislamu?
Najua. Najua.
Uislamu unaujua vipi wewe?
Kama huyo bio amesema.
Vile huyu amesema. Na msikiti wewe unajua mahala
Najua.
uko hapa? Kuna mtu anaweza pengine unaweza kuwa na swali la kutuuliza pengine kuhusiana na Uislamu. Ungependa kujua jambo unaonaga katika Uislamu, ungependa kujua kuna jambo ungependa kufahamu?
Sahi sioni.
Na wewe kuna jambo ungependa kufahamu katika Uislamu?
Hapana.
Yaani kila kitu unajua.
Sijui kila kitu, lakini yenye ninajua sitaki kujua zaidi.
Okay. Na wewe unaenda kanisa?
Kabisa.
Unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Katoliki. Watu wa Othaya wengi ni Wakatoliki. Na wewe unaenda? Katoliki tu.
Catholic tu.
Lakini mnajua Yesu mahala alikuwa akienda? Yesu si unamwamini?
Si ndio?
Wewe si unamwamini Yesu?
Kabisa.
Unajua mahala alikuwa akienda?
Kwa hekalu.
Kwa hekalu. Mimi napenda niwaoneshe mahala Yesu alikuwa akienda alafu niwaache. Hebu msomaji nioneshe, nisomee Luka 4:16 hapo.
Inasema hivi.
Karibia tu kidogo.
Sawa sawa. Tuko na ndugu zetu tunajadiliana katika dini ya haki.
Sawa.
Luka 4:16 inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio.
Kumbe Yesu anaingia mahala panaitwa, unaijua hii sinagogi?
Sinagogi. Sini sinagogi?
Eh?
Sini sinagogi.
Sinagogi ni sinagogi.
Kwani
Na wewe unajua sinagogi ni nini?
Hapana.
Haujui. Hebu tuone nyuma ya Biblia, anasema sinagogi ni sinagogi.
Haya, wacha tuangalie maana sinagogi katika nyuma ya Biblia, maneno magumu, tafsiri ya sinagogi.
Nataka aone mwenyewe. Hebu angalia hapa. Sinagogi ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Wanaoingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
Yesu hakuwa na dini.
Asiyekuwa na dini unajua anaitwa nani?
Ni kafiri. Wewe Yesu alikuwa kafiri.
Eh?
Yesu alikuwa Myahudi.
Asiyekuwa na dini ni?
Ni kafiri?
Unaweza sema Yesu ni kafiri?
Hapana.
Haiwezekani. Yesu hawezi kuwa, Yesu alikuwa mtu mwema, tena mtu ambaye anafuata sheria ya Mungu. Na ndio unakuta yeye anaenda msikiti, wewe unaenda wapi?
Kumwabudu kanisa.
Hiyo pointi amepata. Huyu najua huyu ndugu yetu ni mwelevu sana. Pointi ashapata already, ndio naona
Kumwabudu. Si alikuwa anaenda kumwabudu nani?
nani?
Yesu.
Yesu alikuwa anaenda kuabudu nani?
Si babake Mungu.
Alikuwa anaabudu Mungu ndani ya nyumba inaitwa.
Sinagogi ya Wayahudi.
Hiyo ni point noted. Ndio nasikia leo ukisema unamfuata Yesu na wewe unaenda kanisani na Yesu anaenda msikitini, basi itakuwa hamko njia moja. Na ndugu yangu, kwanza Yesu amekataza hii mambo. Kanisa ni nini? Kanisa wanasema linatokana na jina la Kiyunani eklesia, yani mkutaniko, mkusanyiko wa watu, wewe unaitwa kanisa.
Mkusanyiko wa watu. Yaani mkusanyiko tu wa watu.
Lakini siku hizi watu wametengeneza jengo wakaziita kanisa.
Unauliza ni mkusanyiko wa watu walio na lengo gani? Walio na lengo gani? Ndio nauliza, umesema definition ya kanisa ni nini?
Mkusanyiko wa watu kanisa.
Walio na lengo gani? Walio na lengo gani?
Sijajua lengo lao. 17.
Haya.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Haya.
Sasa hii already inaitwa kanisa.
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza.
Soma si mmekusanyika hapa, angalia mkusanyiko wa
Wakorintho wa kwanza. Ecclesiastes.
This is not a church, my friend.
watu ndio kanisa ama eklesia.
Hii si kanisa.
So hapa hivi mnakusanyika hivi, hii ni kanisa kwa lugha ya Kiyunani.
Hii si kanisa. Nyinyi mkiwa wengi, nyinyi ni kanisa.
Ni kanisa. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza.
Hiyo ni kanisa ya Kenyatta kabisa.
Wakorintho wa kwanza 11 inasema hivi.
17.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Ndio.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Ndio. Ndio. Kumbe kanisani ni mahala ambapo kwanza hakuna maelewano, kuna mafarakano. Ndio nakuta PCEA hawaelewani na KAG. Wewe Mkatoliki unaendaga SDA?
Naendaga Katoliki, lakini wakipreach tuna preaching neno moja.
Unaenda Katoliki, hauendi SDA. Kumaanisha hamuelewani, maana yale mafundisho ya SDA.
Mtu anaendanga iliyo karibu naye. Wewe huendangi msikiti wa Nyeri kwa sababu wako uko hapa Othaya.
Mimi naenda msikiti wowote, misikiti yote.
Hata mimi nikifika siku ya Jumapili, kanisa Katoliki haliko karibu, naenda lenye liko karibu.
Wewe
Si ndio?
Hiyo amechemsha.
hiyo utakuwa umetuchanganya.
Mimi nilikuwa msabato na nilikuwa siendi kanisa
Sitakuwa sasa
Huyu alikuwa pastor wa SDA.
lingine.
wewe ulikuwa wewe.
Huyu kwanza alikuwa pastor.
Hussein, kamera hivi.
Mimi nishaienda.
Mimi ndugu yangu nilikuwa msabato. Hebu unajua wewe ni Mkristo ndio, lakini kila kanisa liko na kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho na misingi yake. Doctrine ya SDA haiwezi kuwa sawa na doctrine ya Catholic. Kwa hiyo mimi nafundishwa kihivi.
Sijanielewa.
Wewe umesema unaingia kanisa yote ukikosa hiyo Catholic.
Ikifika siku ya Juma, si ndio? Nimeenda PCA mara kadhaa.
Sasa hili jambo mimi sijawahi kuliona, sijawahi kuona Mcatholic kaka yangu Yusuf. Sijawahi kuona Mcatholic anaenda SDA. Kwa sababu gani? Zile doctrine zinagongana.
Kweli.
Misingi ya imani, imani ya Kikatoliki na imani ya SDA ni vitu viwili tofauti.
Maana Mkatoliki anaamini kuna Baba Mtakatifu, si ndio?
Kabisa, mtakatifu.
Si anaamini, si anaamini.
SDA anasema
Ako.
Ako 23:9 Mathayo anasema yuko.
Baba Mtakatifu. Ah, safi. Huyu ndugu mzuri.
Hiyo ni kitu mbili tofauti. Mnahubiri dini ama Mungu?
Tunahubiri Mungu.
Tunahubiri Mungu na yote. 12 ngapi?
Kwanza wewe kuja tukusilimishe ukuwe Muislamu. Kwanza soma hiyo kwanza.
Mathayo.
Wacha kwanza tusome hii alafu useme.
Tunamalizana na huyu ndugu tukuje kwako dada.
Tunamalizana, tunakuja kwako.
Sisi hatuteti.
Tunakuja hapo, soma hiyo.
Tunaanza na huyu kwanza tukuje kwako.
Unajua si fujo. Mama, si fujo. Ni Biblia twasoma.
Wewe unavuruga sahi. Wacha tumalizane na huyu kwanza tukuje kwako. Sawa mama, tafadhali tupe muda tumalizane na huyu tukuje kwako.
23:9.
Utaratibu tu.
Tuhubirie watu wote. Kwetu
Soma hiyo tu.
Ngapi?
nabarua huyo ndiye anahitaji moyo.
23:9 Mathayo.
23 9 Mathayo.
9 Mathayo. Tunaweza kuona. Ndio kuona.
Inasema hivi 23:9 Mathayo.
Ndio.
Wala msimuite mtu, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msimuite mtu yote baba duniani.
Unasikia? Wewe unasema ako, lakini Yesu anasema tusimuite. Sasa tutakufuata wewe ama Yesu?
Tuko na baba moja tu. Tufuate kama Yesu.
Niwaulize.
Hiyo amepiga post, tusikie mama hapa.
Hiyo imeisha.
Acha nisikieni. Kitu iko ni hii.
Aliyekuzaa ni nani?
Subiri, subiri.
Sasa
Hebu subiri tusikize mama.
Mwanaume aliye hapana, mwanaume aliyekuzaa.
nyinyi kwenu yule anaongoza watu ama anaongoza kikundi yenu, si kuna ile jina mnampatia Father? Wacha nikwambie, kumuita father haimaanishi tumemuita Mungu. Hebu sikiza. Kwenu sijui mnawaitanga aje wale
Wanaitwa hivi 22:40 Nehemia. Sikiliza vile wanaitwa kwetu.
Islamu mnawaita nani? Ule
22:40 Nehemia, fungua.
nieleweni.
Fungua.
Tunakujibu na andiko.
Kuna mahali nataka tufike.
Tunafundisha na andiko.
Umesema kaka.
Anauliza wale ambao wanatuongoza kule kwa Uislamu, tunawaita kila nani?
Waita nani?
Nehemia 22:40.
Nehemia.
Hebu wanaabudu
Kitabu ni cha Nehemia.
Nehemia uko karibu hapo sasa, unakaribia.
Tunakujibu na andiko.
Haya, angalia, sikiliza hiyo 12:40 Nehemia.
Tunakujibu na andiko mama. Tunakujibu na andiko.
Ati 12?
Karibia, karibia hapa.
Nehemia, kama una mahali unaweza andika tu.
Haina shida, nitaingia.
12:40.
12:40 inasema hivi. Kitabu cha Nehemia 12:40. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ndio. Ndio. Kumbe msikitini wale wanatuongoza tunawaita mashehe, na ndio hao wako katika Biblia
Katika Biblia.
Hatuna shida.
wanaitwa mashehe.
Mi nataka kuambia je, hebu nikwambie kitu.
Kwa hiyo Biblia imetambua mashehe, umeamini?
Mimi kwangu vile ninaamini Mungu kupitia Yesu. Lakini there is one thing that God has revealed unto me. Kuna kitu Mungu amenifunulia.
Wewe
Waislamu siwezi walaani niseme hawaabudu Mungu. Hiyo ni kitu kimoja. Ninajua wanaabudu Mungu, ila tu wanaabudu kivyao vile walifundishwa. Nasi tunaabudu kivyetu vile tulifundishwa. Naye Mungu, he is full of understanding. Are you getting me? God is full of understanding. Vile wewe ulishikwa ukaonyeshwa njia, ama vile wewe ulizaa mtoto ukamuonyesha njia, alianza kutembea hivyo. Unaona? Naye ule aliingia kwa Kiislamu akaonyeshwa njia, akaanza kutembea namna gani? Sasa hatufai kupigana vyovyote vile. Nikikuta Muislamu ni ndugu yangu sana. Unaona?
ndio.
Nikikuta Mkatoliki ni ndugu yangu sana. Ila tu tujue dhambi ni nini. Tuepuke kwa dhambi, tumuendee Mungu. Na sisi zote, wacha nikwambie, usiseme wewe ni mtakatifu sana ndio utaona Mungu. Ambia watu waepuke dhambi waone Mungu. Ila sasa umeanguka tu wote.
Bila kuwa Muislamu hauwezi pata uzima mama. Mama huwezi.
No wako watu wote.
Yesu anasema nini? Mathayo 24:24.
Alafu tunafundishana mama, na tunafundishana.
Fundishe tu, lakini nimekwambia na ninakuona tunaabudu huyo Mungu.
Mathayo 24:24.
Kama unafuata zile sheria za Kiislamu, mimi naheshimu huo Mungu wako.
Sasa kweli tuko na
Nami kama ninafuata ile sheria, nimekwambia kila mtu alizaliwa mahali alizaliwa.
ndio.
Ulizaliwa katika ile jambo ulizaliwa na ukaonyeshwa njia ni hii, na wewe ukaanza kutembea. Bora tu zile sheria ulipewa ufuate na Mungu utamuona. Bora tu zile sheria nilipewa nilipoamini nisifuate na nitamuona Mungu.
Sasa wewe
God is not complicated.
24:24 Mathayo.
Gaiti muhegeshanu.
sasa wewe unaamini Mungu mmoja?
Mungu ni mmoja, si ndio maana nimekwambia ndiye Mungu wako ndiye Mungu wangu.
Sawa. Sasa kama Mungu wetu ni mmoja, ndio.
Only that the ways are different. The way you knew him, you came to know God in a different way. I came to go God in a different way. Unaona? So,
My point is, if we believe in one God, then how comes do we have Several religions and several denominations?
yes. Because mahali wewe ulianza kusikia hii maneno sio mahali nilisikilia. Naye Mungu, nia ya Mungu ilikuwa kila mtu asikie hii habari. Unaona? The will of God is everybody to hear this. Unaona? Mahali ulisikia sijakulaumu na sijawahi sema Waislamu hawana Mungu. Na waheshimu sana. Acha nikwambie.
Let me put one thing to you.
Na Waislamu
Sasa angalia dadangu, angalia dadangu.
Rĩrĩa mathire kũhunjia rĩ, matiahunjirie ũndũ ũmwe.
Let me put one thing clear to you. Kama Mungu wetu ni moja, if we believe in one God, then of course the same same God lazima akuwe na utaratibu wa kuabudiwa na wa kufatwa. Hatuwezi kuwa na Mungu mmoja tukakuwa na dini nyingi na njia nyingi za kuabudu.
Na njia nyingi za kuabudu.
Of course, we should also, if we have one God, we should also have one particular religion.
was not one. The person who preached to you so that you come into God is not the same person who preached to me. That's why mimi sina shida.
That's not my point.
Ndio.
That's not my point. My point is if we have one God, then we should have one religion and one particular way of
Kama mtu kama no, kama kulikuwa Waislamu
Hatuongelei nani alikufundisha, tunasema kwamba kama Mungu ni moja, njia yetu inafaliwa kuwa moja.
Kama tuko na Mungu mmoja, lazima tukuwe na njia moja.
Na ndio Yesu amesema katika 7:12 Mathayo,
Kwani Mungu amechanganyikiwa?
mkuja basi tutembee tu na nyinyi.
njia ni mbili, ziele.
If that is the case, it is easier.
Ngoja tunataka tumalizane na hawa madotcom wenzetu hapa kwanza.
This is very nice and very good. If it should be one, just follow us, well, and God bless you.
Na wewe uje ukuwe Muislamu.
Haya bwana.
Haya, barikiwa. Ndiye mama matata sana.
Barikiwe sana. Ndugu alikuwa na swali. Tumemtolea andiko ya kwamba tusimwite mtu yoyote baba duniani.
Naam.
Maana Yesu anasemaje? Tunaye baba mmoja aliye juu mbinguni ambaye ni Mungu. Kaka anauliza, na yule aliyekuzaa utamuita nani?
Mwanaume aliyekuzaa ni nani?
Huyo utamuita baba maana ni baba mzazi. Huyu father yule mwingine utamuitaje baba? Hana watoto, hana mke, baba ya nani?
Ana watoto?
Wewe mwite baba, mutumia waku mwite baba, mwana waku mwite baba, thoguo mwite baba, ni ithe wao.
Ni baba yetu wa kidini. He is your father mentor in spiritual matters.
In spiritual matters, Yesu anasema
Simple. Na hizo story tumefunga, hizo story
But
usimuite mtu
tumefunga.
Jesus says that we
baba duniani
Kwa amemwambia na aliyekuzaa kwa nini akubali umuite baba?
should have only one father.
kwa sababu ni mzazi,
Wewe na yule father mko baba wako aliyekuzaa na father ni kitu kimoja? Are they the same?
alafu anakuozesha na yeye mwenyewe hajaoa.
Je, ni kitu kimoja? Yule amekuzaa kupitia damu, huyu mwingine ni kufuru, blasphemy.
Wacha tufunge hivi.
Unamuita baba.
Ulichokiamini kiamini, nilichokiamini wacha nikiamini. Wacha tupatane siku ya hukumu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Hapa sio kile unaamini ukiamini,
Hakuna
Hapana.
ni kwamba
ukisema hivyo
Ninachokiamini.
24:24 Mathayo tukimalizia tukiondoka.
itakuwa ni makosa ndugu yangu.
Hapana, wewe enda kivyako. Hizo story usinisomee tafadhali.
Msomee andiko la mwisho 24 Mathayo.
24 Mathayo.
Sasa hata hataki kusomewa, anakimbia huyo kwa maana
Ndugu zetu, kama mnavyotuona dawa inavyoendelea katika mitaa hii, ndugu zetu wa Kristo kama mnavyowaona wanavyoleta hoja zao, na sisi nasi misingi yetu imejengwa katika vitabu. Hatuwezi kumjibu mtu kupitia tu mdomo bila ushahidi. Nafikiri mnaona wanavyoingia mitini, wala tujatukana mtu wala tujaweza kumkosea mtu yoyote, bali ni dini ya haki ya la ilaha illallah tunayoitangaza, Muhammad Rasulullah tunayoitangaza. Lakini mnaona wanavyoleta hoja zao na sisi tunawapeleka katika hali ya kisomi. Kwa hiyo tuko na Shaka Yusuf, tuko na Tawhid Islamic Preachers katika mitaa hii. Hebu endelea kufuatilizia.
kwa hivyo kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.